Mambo ya Walawi 17 na mstari wa 11, Biblia inasema, kwa kuwa uhai wa mwili u katika hiyo damu, nami nimewapa ninyi hiyo damu juu ya madhabahu, ili kufanya upatanisho kwa ajili ya nafsi zenu, kwani hiyo damu ifanyayo upatanisho kwa sababu ya nafsi zenu. Nisikilize vizuri. Ametupa damu kwa ajili ya upatanisho, kwa ajili ya nafsi zetu. Tena ametupa damu juu ya madhabahu kwa ajili ya upatanisho wetu. Kwa hivyo uhai wa mwili wangu na mwili wako ukatika damu, uko ndani ya damu. Maana yangu nini? Waebrania 13:12 nasema, kwa ajili hii Yesu naye ili awatakase watu kwa damu yake mwenyewe aliteswa nje ya lango. Kwa hivyo uhai wa mwanadamu u katika damu na uhai wa mwili u katika damu. Kwa hivyo Yesu Kristo mwenyewe ili atutakase sisi, ili mlazimu amwage damu yake tena nje ya lango, akauawa, akateswa, akauawa, akafa, ili wewe na mimi tuwe na uhai, tuwe na uhai katika damu yake. Kwa hivyo damu ya Yesu ilimwagika ili mimi na wewe tupate wokovu, tupate uzima wa milele. Kwa hivyo hakuna uzima, hakuna uhai pasipo damu kumwagika. Hiyo ndio inamaanisha. Kwa hivyo zamani, wakati wa Agano la Kale, wakati wa Musa, damu ya mnyama ilimwagwa nje ya lango. Damu ya mnyama ilimwagwa kwenye madhabahu ili watu waondolewe dhambi zao. Kuhani aliweka mkono juu ya mnyama, juu ya mbuzi kwa ajili ya watu na juu ya mbuzi kwa ajili ya Azazeli. Kwa hivyo mnyama ambaye mkono wa mwanadamu, mkono wa kuhani uliwekwa juu yake, yule mbuzi kwa ajili ya upatanisho alichinjwa mbele ya madhabahu na damu yake ikanyunyizwa katika kiti cha rehema, na hivyo ikaondoa dhambi, ikawa patanisho. Lakini haikutosha kwa ajili ya kukuokoa wewe, haikutosha damu hiyo kwa ajili ya uzima, haikutosha damu hiyo kwa ajili ya wokovu. Yupo mwanaume wa wanaume anaitwa Yesu Kristo. Yeye alikubali kuja kumwaga damu yake ili itoshe, ili uhai wako upatikane katika damu yake. Kwa hivyo hakuna ondoleo la dhambi yoyote leo pasipo damu ya Kristo, sio damu ya mnyama, damu ya Kristo. Kwa hivyo Yesu Kristo alipokuja alimaliza mgogoro wa mnyama kuchinjwa ili kuondoa dhambi ya mwanadamu. Yesu akachinjwa yeye mwenyewe nje ya lango, damu yake ikamwagika ili uhai wako uwe katika ile damu. Kwa hivyo kwa damu ya Yesu tumeokoka, kwa damu ya Yesu tumepona, kwa damu ya Yesu tumeokolewa. Maana pasipo damu hakuna ondoleo la dhambi. Yohana wa kwanza 1 mstari wa 7 anasema nini? Anasema, bali tukienenda nuruni kama yeye alivyo katika nuru, twashirikiana sisi kwa sisi, na damu yake Yesu mwana wake yatusafisha dhambi zote. Na damu yake Yesu mwana wake Mungu yatusafisha dhambi zote, lakini kwa condition, tukishirikiana sisi kwa sisi, tukienda katika nuru, damu ya Yesu yatusafisha. Kwa hivyo kama hatushirikiani sisi kwa sisi, even kwenye makanisa, even kwenye misikiti, even popote pale ambapo watu wamekusanyika kwa ajili ya kumcha Mungu, kama hatushirikiani sisi kwa sisi, tunaleteana fitna kwenye makanisa, tunachukiana kwenye makanisa, tunasengenyana kwenye makanisa, tunasemana maneno yasiyofaa, tunachukia washiriki. Wewe ni mchungaji, wewe ni mwinjilisti, wewe ni mshemasi, unamchukia mshiriki mwenzio. Wewe mchungaji umepewa kumlea kondoo huyu wa Bwana, unamchukia kwa sababu fulani fulani, aidha hakuridhishi katika kutoa sadaka. Maana leo wachungaji wanataka waridhishwe wao.
Kwenye matoleo, si kumridhisha Mungu. Kwa hivyo tusiposhirikiana, tusipopendana, tukaenda nuruni, damu ya Yesu haiwezi kutusafisha. Conditions ni sisi kushirikiana, wachungaji, washiriki wa kawaida, waumini wa kawaida, watumishi wa Mungu, wainjilisti, mashemasi, wazee wa makanisa, kushirikiana sisi kwa sisi, damu ya Yesu itatusafisha na dhambi zote. Kinyume chake, kama tutachukia, wewe mzee wa kanisa unamchukia mshiriki, unamchukia mwinjilisti, unamchukia mchungaji, unamchukia muumini, hautasafishwa na damu ya Yesu. Kazi ya damu ya Yesu ni kukuokoa na kukusafisha na dhambi zote. Kazi ya mnyama haikutosha. Damu ya mnyama haikutosha. Ile iliyomwagika haikutosha, isipokuwa damu iliyokuja kutosha ni damu ya Yesu Kristo. Kwa hiyo wale ambao hamuamini katika kufa na kumwagika kwa damu ya Kristo, dhambi zenu ziko pale pale, hazijaondolewa, hamjapata ondoleo la dhambi. Ili upate ondoleo la dhambi ni lazima uamini kwamba yupo Yesu Kristo, Isa bin Mariam, Masihi wa Bwana, alikufa kwa ajili ya dhambi zako, akamwaga damu yake ili wewe utakaswe na dhambi zote, na pale utakapomwamini na kumkubali Kristo.